Amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tunaenda kwenye neno letu la leo linasema, je, mwanamke anaweza kuwa mkuhani? Neno letu linasema, je, mwanamke anaweza kuwa mkuhani? Tusome msomaji.
Je, mwanamke anaweza kuwa mkuhani? Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Nyota 12 inamaanisha kabila 12. Kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa kwanza nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Ndiyo. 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 Taji ya nyota 12.
Naye alikuwa ana mimba akilia, hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Swali hili limekuwa ndani ya mioyo ya watu wengi, na watu wengi wamekuwa wakilitafakari kwa kina sana.
Amen. Amina.
Je, mwanamke anaweza kuwa mkuhani?
Amen.
Maana yake anaweza akawa mtumishi wa Mungu?
Amen.
Amina.
Amen.
Mwanamke anaweza kawa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Tunaona katika kitabu cha Ufunuo mwanamke aliyevikwa nyota 12. Amina, amina.
Amen.
Maana yake alikuwa amebeba nyota 12 zinazoashiria mitume 12.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Maandiko yanatuonyesha katika Ufunuo ya kwamba ikaonekana ishara kuu mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi, aliyekuwa ana nyota 12.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Aliyekuwa na nyota 12.
Amen.
Na juu ya kichwa chake alikuwa na kilemba au taji yenye nyota 12.
Amina. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Mwanamke anafaa kuwa mkuhani.
Amina.
Mwanamke anafaa kuwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mwanamke anapokwenda kuwa mtumishi wa Mungu lazima ajijali yeye, afuate maagizo ya Mungu yanavyotuelekeza, ya kwamba mwanamke hapaswi kusali wala kuhutubu asipofunika kichwa.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Mwanamke anapofunika kichwa chake hufanya Mungu amuone kwa wakati.
Amina.
Lakini kama mwanamke hajafunika kichwa chake, anakuwa anaonekana ni kimvuli kinachotembea.
Amen.
Ni kimvuli kinachotembea.
Amina. Amen.
Maana utukufu wa mwanamke ili uweze kuonekana, lazima awe na dalili ya kufunika kichwa chake.
Amen. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Unapotaka kushinda ufalme wa shetani, wewe mama, ili usiteseke, lazima ufunike kichwa.
Amen. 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 Amina.
Ukifunika kichwa eti mradi umekuja kanisani, maombi yake hata ulioomba ukafunga ukalia ukalilia ukaomboleza, yote waga yanafutwa.
Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Maana hapa tunaona mwanamke huyu aliyekuwa amefunika kichwa chake, lakini taji yake ikiwa na nyota 12.
Amen.
Maana yake atatawala kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12.
Amina.
Atakuwa na mamlaka katika utawala ndani ya mwaka mzima.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Watu wamekuwa wakiuliza, mwanamke inawezekanaje akawa mkuhani, hawa akawa mtume, hawa akawa nabii, wakisema kwamba kwenye kitabu cha mitume na kwamba katika mitume hakuwepo mwanamke.
Amen. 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 Amen.
Amina, amina.
Amina.
Hapana, mwanamke alikuwepo, alikuwepo Mariamu, alikuwepo ndugu yake na Mariamu, alikuwepo mama yake na Petro.
Amen. Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Alikuwepo wakina Magdalena.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Tukirudi kwenye Agano la Kale, walikuwepo wakina Esther.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Walikuwepo wakina Yaheli, walio wakina Sisera.
Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Lakini wale wanawake walikuwa wakifunika vichwa vyao ili wautunze ufalme wa Mungu juu yao.
Amen. Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Soma msomaji.
Mwanamke huyu aliyevikwa taji ni mfano wa kanisa la makuhani la Agano Jipya.
Aliyevikwa taji. Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha Mithali 40, kitabu cha Mithali 4 mstari wa 6 hadi wa 9, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda.
Ndiyo. Umpende. Ndiyo.
Bora hekima, basi jipatie hekima.
Bora hekima, basi jipatie hekima.
Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu, umtukuze naye atakutukuza.
Ndiyo. Ndiyo. Naye atakutukuza.
Atakupatia heshima ukimkumbatia, atakupa neema kuwa kilemba kichwani na kukukirimia taji ya uzima.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Kuwa kilemba kichwani. Ehe. Ndiyo.
Taji ni karama za Yesu.
Ehe.
Taji ni karama za Yesu anazompa mwanamke akimpokea na kumwamini Yesu Kristo Mkombozi kuwa ndiye Mungu wake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha Isaya 61 mstari wa 3 hadi wa 4, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate
Ndiyo. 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 Ehe.
kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi.
Ndiyo. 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 Ehe. Ndiyo.
Nyota 12 zinawakilisha mitume 12.
Ehe. Mhm.
Mwanamke wa kwanza ni Hawa wa Agano la Kale, Torati kwenye mabano, aliyedanganywa na nyoka.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 1 hadi wa 6, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mm. Mhm.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula.
Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Twaweza kula.
Amen.
Endelea, endelea.
Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema, msiale wala msiaguse, msije mkafa.
Ehe. Ehe. Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Mhm. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika
Ehe. Mm. Mhm. Ndiyo. Mm. Ehe.
matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala.
Ndiyo. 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 Mhm.
Ndicho chanzo cha anguko la kwanza kupata laana mbaya kupitia mwanamke Hawa, ambaye alisimamia makabila 12 ya wana wa Israeli.
Mhm. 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 Ndiyo. Ehe. Mm.
Mwanamke wa pili ni Mariamu, mama yake Kristo.
Mhm. Mm.
Mariamu alirudisha heshima na taji kwa mwanamke.
Ndiyo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Mimi nashangaa mama anagusa makofi kama vile leo ameiroga ibada. Hebu mchapia Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Amen.
Mwanamke akiharibika na aliyezaliwa na huyo mwanamke ameharibika.
Amen.
Mwanamke asipoongozwa, amina amina, akaharibika, Na aliyezaliwa na mwanamke ule ameharibika.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Sisi wanaume tunazaliwa na mwanamke.
Amen.
Na mwanamke ndiye anayetufanya sisi tuwepo tukawe hai wanaume.
Amen.
Kwa sababu tunapozaliwa tunanyonya kwa mwanamke.
Amen.
Na tunaishi, amina amina, tukiwaongoza wanawake.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hivi leo dunia imewaharibu waanzilishi.
Amen.
Imewaharibu wajaza dunia.
Amen.
Imewaharibu mahali ambapo dunia imeharibu.
Amina. Amen.
Au niseme wanaume wameharibu.
Amen.
Mahali ambapo wao walitokea.
Amen.
Na mahali ambapo Mungu amewawekea.
Amina.
Ili wapate kupata uzao.
Amen.
Na wazae wengine kama wao walivyozaliwa.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Sasa hivi watu wamefunga macho.
Amen.
Wanaume wanasimama kwenye mitandao.
Amina.
Wanasimama kwenye maigizo.
Amen.
Wanaigiza wanaume wamevaa suti.
Amina.
Wamevaa suruali.
Amen.
Wamevaa vizuri.
Amen.
Lakini wanawashawishi wanawake wavue.
Amina.
Watembee uchi.
Amen.
Hii ni hatari, ni hatari.
Amen.
Mwanamke anatakiwa aheshimiwe.
Amen.
Mwanamke anatakiwa kufundishwa.
Amina.
Mwanamke anatakiwa kufunikwa.
Amen.
Mwanamke ni chombo.
Amen.
Mahali ambapo Mungu alilenga kuleta uzao.
Amina.
Kupitia hapo kwenye mwili wa mwanamke.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Wanaume warudi kwenye akili zao.
Amina.
Waachane na upumbavu wanaoufanya.
Amina.
Na sasa hivi naiombea serikali.
Amen.
Ili angalie kwa macho jambo hili.
Amina.
Kwamba dunia imeharibika.
Amen.
Na wanaume ndio wanaoiharibu.
Amina.
Kwa sababu wanaume wanaoigiza, wanaocheza minyimbo, wanaokamata wake zao, wanawavalia vya ajabu, wakifanya wale wanawake kama kitu cha kuchekesha.
Amen. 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 Amina. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Kumbe mwanamke ndiyo shina la nchi kuendelea.
Amina.
Bila mwanamke hapajazaliwa mtu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Bila mwanamke hatuna kiongozi.
Amen.
Bila mwanamke hatuna wanaume.
Amen.
Bila mwanamke hatuna watoto.
Amina.
Bila mwanamke hatuwezi kuwepo.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Maana Mungu akasema, nenda mzaane mkaijaze nchi.
Amen. Amina.
Hajamwambia Adam peke yake.
Amen.
Alimwambia na Hawa.
Amina.
Kitendo cha Hawa kudanganywa na nyoka, akaenda akala tunda, akafanya maovu, akamtenda Mungu dhambi, akasababisha na mwanaume kutenda dhambi.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Hivi ukimfanya mke wako kutembea na kichupi, kutembea amevaa kimini, mapaja yako wazi, mtu anaingia mpaka bungeni, mapaja yako wako wazi, anaingia kwenye wizara maalum, akiwa mapaja yako wazi.
Amen. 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 Amina. Amen. Amen. Amen.
Unafikiri aliyowazaa wataweza kuiheshimu tena dunia?
Hapana.
Watarudia maadili?
Hapana.
Wataficha maungo yao?
Hapana.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ubaya hautaisha.
Amen.
Madhara yataisha.
Amen.
Kwa sababu wanaozaliwa na mwanamke ndio wanaoharibika.
Amen. Amina.
Kwa sababu aliyewazaa ameharibika.
Amen. Amina.
Sasa hivi manyanyaso kwa wanawake ni mengi.
Amen.
Wanawake wananyanyaswa.
Amen.
Wanawake wanateseka.
Amina.
Wanaume wanawatesa wanawake.
Amen.
Wanawasurutisha.
Amen.
Mwanaume anamwacha mwanamke, anamwachia vitoto, anaondoka, anaenda kwa wara, anatoka, anafika kule, anastarehe, anakula, anakunywa, anazini, anarudi akiwa na ugonjwa, anarudi kwa mwanamke wa ndoa.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Alafu akisharudi anakuja makanisani eti wawaite wawapatanishe, wasamee.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Huo ni unyanyasaji. Ni unyanyasaji.
Amina.
Na ndugu wanainuka, si mume wako, si musamee, si umurudie alikokuwa na starehe, tulikuwa pamoja.
Amen. Amen. Hapana.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Alikokuwa na starehe, mimi nikiwa nalia na watoto, ninaamka usiku katoto kana homa, ninalia usiku, ninahangaika usiku, yeye akiwa na starehe zake halikuwepo.
Amen. Amen.
Ongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Makanisa nao yawe na macho.
Amen.
Makanisa yasifumbie haya mambo macho.
Amina.
Wasipatanishe watu wanaoenda kuuana.
Amen.
Limetoka huko, limekula starehe zake, limerudi nyumbani, limerudi na ugonjwa, alafu anasema eti ni mume wako wa ndoa.
Amina. Amen. Amen.
Ndoa ya Kikristo haivunjwi na chochote. Rudi kwenye maandiko uangalie. Kristo akasema ndoa haitavunjwa na chochote, ile itavunjika kwa uzinzi.
Amen. Amen.
Maana Kristo alijua uzinzi unatembeza magonjwa.
Amina.
Ukimwi inakuja kwa uzinzi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kaswende inatembea kwa uzinzi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Mwanamke ni mtu wa kutengeneza, akae kwenye mazingira mazuri, akae kwenye hali nzuri.
Amen. Amina.
Usimkarashi, usimharibu, kwa sababu unaotegemea kuzaa kwa huyo mtu wataharibika, kwa sababu umemharibu anayewaleta, anayewapikia, anayewanyonyesha.
Amina. Amen. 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 Amina. Amen.
Wanyonyesha maziwa ya hasira, maziwa ya ghadhabu, watakuheshimu wewe baba?
Amen.
Hao watakupiga humo ndani.
Hapana. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Makanisa yageuze macho, na sisi tugeuze macho.
Amen. Amen.
Tuangalie dunia imejaa watu kupitia nani?
Amen.
Kupitia mwanamke.
Amen.
Haijalishi ni mfupi ni mrefu, ni mwanamke.
Amen.
Amebeba mimba miezi 9, amekuzaa.
Amen. Amen.
Sheria nataka itungwe mpya kuangalia wanawake wanaoachwa na waume zao, na wanaoachwa na waume zao, wanaotelekezwa na watoto wao.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Maana mwanaume akitoka kwenye starehe zake anarudi kama lipaka lililopigwa mvua.
Amina. Amen.
Anajifanya mzuri kwa kaka zake, kwa dada yake.
Amen. Amen.
Anaanza kuja anaambia dada, sasa mimi nataka nirudi nyumba yangu.
Amina.
Nimewatelekeza sana. Umewatelekeza kwa sababu gani? Amina, amina.
Amen.
Msamaha upo, lakini hatuwezi kumsamehe mzinzi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Msamaha upo, lakini aliyetenda maovu naye atendewe maovu.
Amen.
Maandiko yanasema kikulacho kitaliwa, akuwindaye atawindwa, na anayekuroga kwa siri naye atapigwa.
Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Mwanamke ni chombo.
Amen.
Mwanamke ni chombo.
Amen.
Mwanamke ni chombo.
Amen.
Ndani ya mwili wake kunatoka mtu.
Amina.
Kunatoka mimi ninayekuhubiri hapa.
Amen. Amina.
Kunatoka rais wetu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Unakuta ndugu wamekaa kikao, wanaangukia upande wa mwanaume, wanamwambia sumtii huyu, si mumeo.
Amen. Amina. Amen.
Si mumeo. Sasa hivi nataka roho Bwana hawaangukie watunga sheria.
Amen. Amen.
Watunga sheria mpya kwa ajili ya mwanamke akae kwenye uhuru wake.
Amina. Amen. Amen.
Kama mwanaume umemwacha ukaenda ukazaa nje, ukatunga mwanamke nje, mtoto nje, nenda kakae huko ulikomtelekeza mwenzako, ukamwacha ukaondoka.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Unajua wanaume wana tabia ya kuzaa nje.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Wana tabia hiyo ya kuzaa nje sana sana.
Amen.
Ipo hilo damu.
Amina.
Lakini mwanaume anayekuterekeza akaenda kwenda kulala kwa kahaba mwaka mmoja, miezi 6, miaka 2, miaka 3, asikurudie ukamkubalia.
Amen. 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 Amina.
Ni bora amezaa nje, unaweza ukamsamehe.
Amen.
Maana kuna watu wanarogwa.
Amen.
Anakutana na mwanamke anamuona kama malaika aliyeshuka.
Amina.
Roho inamdunda.
Amen.
Mwili unapoteza.
Amen.
Kumbe jamaa linatafuta nyota.
Amen.
Na lenyewe litunzwe.
Amina.
Linaenda linazaa hapo.
Amina.
Lakini anarudi anakuomba samahani.
Amen.
Jamani tusameheane mambo haya, mimi sitarudia tena.
Amen.
Unaweza ukamsamehe. Amina.
Amen.
Unaweza ukamsamehe.
Amina.
Hata wewe si ulifanya dhambi?
Amen.
Kwani ulioana nao ukiwa bikira wewe? Amina, amina.
Amen.
Ulioana nao ukiwa bikira? Maana amefanya dhambi.
Amen.
Na dhambi hii inatakiwa asamehewe.
Amen.
Lakini dhambi ya kuasi, kuondoka karara mji mwingine, na ukijua mimi nalala na vitoto vyako, usije ukaniambia samahani.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Nitakutimua na nyundo.
Amina.
Karare uliko kuwa umeenda ukaona pazuri.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Maana huyu anakuletea ugonjwa.
Amen.
Anakuletea shida.
Amina.
Anayomtenda mwenzake anayeachwa ndio aliyoacha amekutendea.
Amen. Amina.
Kesha akiyatenda tena kwako.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Amina.
Amen.
Hawa alishawishiwa na nyoka.
Amen.
Hawa aliposhawishiwa na nyoka, akamtenda Mungu dhambi.
Amina.
Na alipokwisha kumtenda dhambi kwa kula tunda aliloambiwa asile, usile. Ukiambiwa usifanye, usifanye.
Amen.
Na maana ukifanya wewe ni mjeuri.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Aliambiwa usile.
Amen.
Kama hivi tunavyokuwa na wake, tunaambiwa tusizini.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Na maana huyu mwanamke alipoambiwa usile, yeye akafanya kosa akara.
Amen. Amen.
Mwanamke akaondolewa taji yake.
Amen.
Akaondolewa heshima yake.
Amen.
Akaondolewa heshima.
Amina.
Akapewa maumivu makali.
Amen.
Kila akibeba mimba, kuanza inaanza mwanamke ni tabu kuumwa, kulia, kuhangaika, kutapika, kualisha, kufanyaje, kunyanyasika. Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Amen.
Mpaka anakuja kujifungua ni shida tupu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Lakini Mariamu akarudi kurudisha taji kwa mwanamke.
Amen. Amina.
Ili arudishe uwezo kwa mwanamke.
Amen.
Arudishe heshima kwa mwanamke.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kama Mariamu alibeba mimba ile, atuonyeshi alienda hospitali gani.
Amina.
Kwa ajili ya kwamba alikuwa anatapika, alikuwa amezimia, alikuwa ameanguka. Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Hatuonyeshi hospitali aliyoiendea.
Amen.
Alibeba mimba ile kwa raha.
Amen.
Kwa ustaarabu.
Amina.
Mpaka akajifungua.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Akajifungua kitoto chake cha kifungua mimba.
Amen.
Akarudisha heshima.
Amen.
Heshima kwa mwanamke.
Amina.
Mwanamke akiwa mkuhani, ni mhubiri mzuri sana.
Amen. Amina.
Mwanamke akiwa mtumishi wa Mungu, anaweza kufanya mambo makubwa.
Amen. Amen.
Anaweza kufanya vitu vikubwa.
Amina.
Kuwafanya watu injili waisikie.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Maana anajua uchungu wa kuzaa.
Amen.
Anajua uzito wa huyo mwanaume ambaye anajisema mwanaume.
Amina.
Anajua uzito wake.
Amen.
Wao sijione mwanaume ati mimi ni kingungwe.
Amen.
Anakufahamu vitu vyako.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kama ni wa katoto ni kama mtoto aliyemzaa yeye.
Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo mwanamke anatakiwa kuangaliwa katika mazingira yote, katika mazingira ya maisha yake, katika mazingira ya malazi yake, katika mazingira ya kuishi kwake, katika mazingira ya haki yake.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hivi vyuo tunavyojenga, tunajenga kwa sababu kuna wamama wana mimba.
Amen. Amina.
Hivi vyuo tunavyojenga, shule tunazojenga, viwanda vinavyoletwa, wanaokuja kuwekeza Tanzania ni kwa sababu kuna mwanamke ana mimba.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina.
Tutamwajiri nani? Babu. Mbona tunawaacha wanawake wanaharibika?
Amen.
Wanaharibika.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kila siku tunakaa, nchi yetu ya Tanzania inataka maendeleo.
Amen.
Tutaajiri tu wanaume peke yake?
Hapana.
Hata wanaume wamezaliwa na mwanamke.
Amen.
Mwanamke akiharibika na mwanaume ameharibika.
Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Maana mtoto kitu cha kwanza hujifunza kwa mama yake tabia.
Amen. Amen.
Hata sisi wanaume tumejifunza kwa mwanamke tabia.
Amen. Amen.
Akiwa anapika pale, baba hayupo, tunaangalia anavyopika.
Amen. Amen.
Tunatamani na sisi tumsaidie, tukaoshe vyombo.
Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Mwisho wa siku ndipo unajikuta unaweza kuosha vyombo, unaweza kufua nguo yako, unaweza kumenya ndizi upike.
Amen. Amen. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kwa sababu kuna mwanamke aliyekusaidia kujifunza.
Amen.
Angalia watoto ambao hawajalelewa na mama zao, wamejilelea huko mtaani, kazi yao kuzunguka, kuzurura.
Amen. Amen. Amina.
Ha, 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 ha. Wale watoto wameharibika.
Amen.
Wameharibika.
Amen.
Japo walikuwa na baba yao.
Amen.
Hata ukimwambia kitu hakusikii.
Amen.
Kichwa imejaa matope.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Mwanamke anatakiwa kujaliwa, kuangaliwa kwa umakini sana.
Amen. Amen. Amen.
Soma msomaji.
Kitabu cha Luka 1:26 mstari wa 31, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamke bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndiyo. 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 Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Akaingia nyumbani kwake, akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Ehe. Ndiyo.
Akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndiyo. Ni ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Katika mitume 12 hapakuwa na mwanamke, hata katika wazee 24 waliokizunguka kiti cha enzi hakuwemo mwanamke.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Yesu aliwarudia wanawake kuwafanya kuwa mkuhani watoto wa kike waliozaliwa wasionyolewa nywele na
Ndiyo. Ehe. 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 Ehe.
wamama wasionyolewa nywele.
Ehe. Ndiyo.
Kitabu cha Waamuzi 13 mstari wa 2 hadi wa 5, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Palikuwa na mtu mmoja wa Sora ya jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, Na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke, akamwambia, tazama wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nayo utazaa mtoto mwanamume.
Ndiyo. Akamwambia, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nayo utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Ndiyo. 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 Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina. Malaika alitumwa toka mbinguni kwa ajili ya kumwendea Mariamu. Amina, amina. Ili akampashe habari ya kuwa atazaliwa Mwokozi. Lakini zile habari hazijamfikia Yusufu. Kwanza zilienda zimfikie Mariamu. Amina, amina.
Amen.
Kwa maana Mungu aliona ni bora akarudi kwenye miili ya wanawake
Amen.
na wafanye na wao kuwa vinara.
Amen.
Mungu alipoumba wanadamu alimuumba mwanamke na mwanaume.
Amen. Amina.
Mwanamke na mwanaume.
Amen.
Ninaposema wengine wanasema imeandikwa wapi? Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Tusome kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa Mwanzo 5 mstari wa 2. Mwanzo 5 mstari wa 2 kwenye Biblia. Mwanzo 5 mstari wa 2.
Kitabu cha Mwanzo 5 mstari wa 2 nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu,
Aliwaumba, Akawaita jina moja Adam.
siku ile walipoumbwa.
Siku ile walipofanyaje?
Walipoumbwa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Akaumba hao watu wawili, lakini mmoja ndiye atakayesababisha dunia ijae watu.
Amen.
Hebu muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Mmoja akafanywa chombo au ardhi au kiwanda.
Amen. Amen. Amina.
Dunia itajaa watu kupitia huyu mtu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Wanawake wa vijijini wananyanyasika.
Amen.
Wanawake wa vijijini wanateseka kwa sababu hawana hili wala lile.
Amen. Amen.
Akifurukuta kwa mumeo kutaka haki yake, anaambiwa utarudi kwenu, nitakurudisha kwenu.
Amen. Amen. Amina.
Na yule mwanaume anaogopwa kule kwao kwamba atakuja adai shilingi 20,000 alivyopewa.
Amen. Amina.
Sasa mimi nawaambia hapa, kama ni dada yako amechapwa, ameonewa, akawa amepigwa vibaya, wewe mlete hapa.
Amen. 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 Amina.
Hakika nitamtia mafuta, nimpeleke pale kituoni, na atashughulikiwa huyo mwanaume.
Amen. Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Unyanyasaji uishe.
Amina.
Ili tukomeshe unyanyasaji.
Amen.
Tushirikiane watu mlioko hapa.
Amen.
Tukomeshe unyanyasaji.
Amina.
Mwanamke unakuta anacholalamikia ni kwamba mwanaume ana watoto 4 huko nje.
Amen. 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 Amina.
Kila akija anasema samahani.
Amen.
Kila akija samahani.
Amen.
Mwisho wa siku anakimbilia Arusha.
Amen.
Kwa kuwa analeta nyama kwa mama na baba.
Amen.
Mama mkwe pale anavimba kimabawa.
Amen. Amina.
Anampenda sana mwanae.
Amen.
Anamwambia mpora, subiri atapunguza. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Wamama si wanafanywa huko vijijini?
Amen.
Si wanafanywa hata kama mmenyamaza? Au na nyinyi mnashiriki kuwafanyia? Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Wanafanywa hivyo.
Amen.
Angalau tuseme wanawake wa mjini kidogo wana kaupeo.
Amen.
Ukimwinulia vita vikali, anahamia kwa jirani yake.
Amen. Amina.
Jirani yake kesho anamtafutia kibarua.
Amen.
Anaondoka. Sasa wa kijijini anajifikiria, nikirudi pale nyumbani na baba alivyo mlevi na huyu mwanaume alivyo kichwa moto, akishuka hapo basi cha moto ninacho.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ukizaa na dada yangu, halafu ukamwachia watoto,
Amen. Amen.
ukamaliza mwaka, haujawahi kuja hapa kuwaangalia, usitegemee ni watoto wako.
Amen. Amen. Amina.
Yaani usitegemee kabisa.
Amen.
Sahau.
Amina.
Na ukija na kielele, nitakutangazia vita.
Amen. Amen.
Mpaka nitakushangaa.
Amina.
Huo ni unyanyasaji.
Amen.
Mtu kakubeba kiumbe tumboni miezi 9 anatembea nacho.
Amina.
Halafu siku ya siku amekinunua akakileta.
Amen.
Halafu siku ya siku ona mgonga.
Amen.
Virungu tazano unapiga tembo.
Amina.
Mtu akukaa mkaelewana, unamgonga virungu kwa sababu gani?
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Mariamu ndiye aliyepokea ujumbe wa kuja Kristo.
Amen.
Na mwanamke aliyekuwa mke wake na Manoa ndiye aliyepokea ujumbe wa kwamba mtapata mtoto wa kiume.
Amen.
Na mtoto huyu ndiye atakayekuwa mwokozi juu ya wana wa Israeli.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ndiye atakayekuwa mwamuzi.
Amen.
Hebu muangalie kwa macho mapana.
Amen.
Muangalie kwa mapana.
Amina.
Mariamu wakati akiwa ndani ya hekalu, anajiliwa na malaika kupokea ujumbe ya kuwa Kristo atazaliwa.
Amen. Amen. Amina.
Halafu Manoa akiwa na shughuli zake, mke wake naye yuko na zake, anakutana na malaika pia anamwambia, utazaa mtetezi wa wana wa Israeli.
Amen. Amen. Amina.
Hebu muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa nini Mungu anawaletea wanawake ujumbe?
Amen.
Kwa nini hatuoni Biblia inatuambia mwanaume ndiye aliyepokea?
Amen.
Inatuambia mwanamke ndiye aliyepokea.
Amina.
Maana yake mwanamke ni chombo.
Amen.
Ni chombo.
Amina.
Kinatakiwa kustiriwa.
Amen.
Kinatakiwa kukaa kwenye usafi.
Amina.
Kinatakiwa kukaa kwenye usafi.
Amen.
Kama ulishawahi gombana na mama yako leo mkamuombe samahani.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Amina.
Ni chombo.
Amen.
Anatakiwa astiriwe.
Amen.
Mwanamke akiwa mkuhani, akamtumikia Mungu, akajilemba, akakaa vizuri mbele za Bwana, tayari Mungu anampenda kumtumia.
Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Watu wanajiuliza, wanaulizaga maswali haya ya kwamba mwanamke anawezaje kusimama mbele za Bwana.
Amen. Amina. Amen.
Maandiko yameshampa mwanamke ruksa kuweza kumtumikia Mungu.
Amen. Amina.
Mwanamke hawezi kujianzishia ukuhani.
Amen.
Yaani kuanza yeye akiwa kuhani.
Amina.
Anatakiwa awepo mwanamume ili awe kuhani na huyu awe mkuhani.
Amina.
Hebu muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kama vile mwanamke hawezi kuanza familia yake.
Amen.
Lazima wawe wawili, awepo baba na awepo mama.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Yaani huwezi kukuta mwanamke anaitwa askofu.
Amen.
Ukikuta anaitwa askofu, yule ni muongo.
Amen.
Kwa sababu kuna wakati askofu anatakiwa kufanya shughuli fulani, mwanamke hawezi kuifanya kwa majira fulani.
Amina. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Unajua maisha ya Biblia na maisha ya siasa ni vitu viwili tofauti.
Amen. Amina.
Maisha ya siasa yametegemea mambo ya duniani.
Amen.
Lakini maisha ya Injili yametegemea mambo ya kiroho.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Kwa hiyo mwanamke anaweza kuwa mkuhani.
Amen. Amen.
Anaweza kuwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na anaweza kumtumikia vizuri.
Amina.
Na akienda vizuri.
Amen.
Na injili ikahubiriwa.
Amina.
Na watu wakaokolewa.
Amen.
Ili mradi afunge kilemba kichwani kwake.
Amina.
Afunge kilemba kichwani.
Amen.
Tunaposema mwanamke afunge kilemba, si kwamba tunapigaga tu propaganda ili hapa tuonekane tu mnafunga vilemba.
Amen. Amina.
Hapana.
Amen.
Halafu wengine wananichanganya kichwa.
Amen.
Kwamba mimi ninaposema mwanamke, wanachukua na huyu hapa, hebu njoo.
Amen.
Njoo. Sogea. Wanasema na huyu ni mwanamke. Huyu ni mwanamke? Mbona hamjibu? Huyu ni mwanamke? Huyu ni mtoto. Ataitwa mwanamke akiwa ameolewa. Amina. Akiwa kwenye mji wake. Ila tunamlea akifunga kilemba ili azoee mazingira ya kujistiri.
Amen.
Tunamlea akivaa sketi ndefu ili azoee mazingira ya kujistiri.
Amen.
Kwa sababu maumbile yake ni ya mwanamke.
Amen.
Ya kwamba atafika wakati atakuwa mtu mzima.
Amen.
Ili maumbile yale yasimsumbue.
Amina.
Hayo mazingira yale yasimsumbue.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Sasa wengine wanakuta wanauliza maswali ya kijinga.
Amen.
Kwamba mtoto basi kama ni wa kike, mbona shuleni kule wengine wanaenda bila kufunika vichwa? Amina, amina.
Amen.
Ni maamuzi yako unavyomlea mwanao.
Amina.
Na ukimlea vibaya ataharibika.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hawa tunawaita watoto wa kike.
Amen.
Hatuwaiti wanawake.
Amen.
Ni watoto wa kike.
Amina.
Na kuna wengine ni watoto wa kiume.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Hatuwezi kuchukua nguo za kike tumvalishe wa kiume.
Amen. Amen.
Tuseme kwa kuwa uko nyumbani hapa, tuvaa gauni la dada yako.
Amen. Amina.
Tutamharibu mtu huyu.
Amen.
Maana unachomtendea mtoto ndicho kinachoingia kwenye kumbukumbu zake za ufahamu.
Amen. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ndio maana mtoto ukiwa unamlea, chunga sana.
Amen.
Zile chupi za dada zake zijitenge.
Amen.
Na za kiume zijitenge.
Amen.
Vipensi vyake vijitenge.
Amen.
Na vipensi vya wakike vifanyeje? Vijitenge. Maana ni vitaiti kwamba atavaa huko ndani.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Visuruali vya kuvaa ndani wakati wa baridi.
Amen.
Lakini lazima mpe suruali.
Amen.
Kama anafunika miguu kwa sababu ya baridi, umpe na sketi.
Amen. Amina.
Sio mwache na kisuruali.
Amen.
Kesho kija kumzuia hiyo suruali, utafanya kazi nzito sana.
Amen. Amina.
Utafanya kazi nzito.
Amen.
Atakwambia mbona mimi nilikuwa navaa. Muongeze tena makofi. Atakwambia mama nawe mshamba bana.
Amen.
Sasa hivi watu wanaenda na kisasa.
Amen.
Kisasa hii sio kisasa. Ni kisasi.
Amen.
Shetani analipa kisasi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.